Ni saa 12 kamili za jioni majira ya Afrika Mashariki. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi watano wa mataifa ya Afrika kutoka Mauritania, Guinea Bissau, Liberia, Senegal na Gabon kuhusu fursa za uwekezaji kati ya nchi yake na mataifa hayo. Hata hivyo, mataifa yenye uchumi mkubwa barani Afrika kama Afrika Kusini, Nigeria, Misri na Ethiopia hawakuhusishwa kwenye mkutano huo. Je, Rais Trump anataka nini katika bara la Afrika? Eric Irungu ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na diplomasia akiwa jijini Nairobi.
La kwanza ni kuhakikisha kwamba masuala ya kiuchumi na yale makubaliano tuseme kati ya Marekani na hizi nchi, kuhakikisha kwamba kama ni maswala ya uwekezaji, maswala ya kuhakikisha kwamba wana Marekani ambao pengine wanaweza taka kufanya biashara au makampuni ambazo zinaweza kutaka kufanya biashara kule. Na jambo lingine ni kuangalia taswira nzima ya hali ya kiusalama, kwa sababu ikumbuke ya kwamba haya maeneo kidogo yana changamoto fulani ambazo zinajidhihirisha za kiusalama. La tatu ni kuhakikisha kwamba kuna muundo msingi ambao utahakikisha kwamba diplomasia ya Marekani na haya mataifa inaweza kuangaliwa na kuhakikisha kwamba Marekani ina usemi katika lile eneo na kuhakikisha kwamba mgusano mzuri na haya mataifa.
Ni mtazamo wake Eric Irungu, mchambuzi wa siasa za kimataifa na diplomasia akiwa jijini Nairobi.